Yes, mambo vipi? Khalid Aucho tayari ameanza rasmi ni mazoezi na klabu yake mpya ya Singida Black Stars. Nilishaambiaga hii taarifa kwamba Khalid Aucho ameenda Singida na hatimaye tayari yuko anafanya mazoezi. Ameenda kukutana na kocha Gamondi. Gamondi alivyotua tu kwenye klabu ya Singida Black Stars, aliwaambia moja ya mchezaji ambaye anatamani afanye naye kazi ni Khalid Aucho. Sasa kuna vitu vilivyopelekea Khalid Aucho kuachana na Yanga na kwenda Singida Black Stars. Kitu cha kwanza, Khalid Aucho alitaka mkataba miaka miwili. Yanga wakasema haiwezekani kukupa mkataba miaka miwili, umri wako haturidhishwi nao. Kwa maana walikataa kumwongezea mkataba wa miaka miwili. Hili la kwanza. La pili, Khalid Aucho alitaka kuboreshewa mkataba wake, kuboreshewa mshahara wake, mshahara upande, kwa sababu anaona kazi anayoifanya ni kubwa, lakini pesa anayochukua haistahili kupewa. Anataka kupewa pesa nyingi. Yanga akamwambia hapana, kazi yako wewe hata Duke Abuya anaweza kufanya, kwa maana sisi hatuwezi kukupa hela hiyo unayotaka wewe. Kwa maana hiyo akakataa. Sababu ya tatu na ya mwisho, Khalid Aucho ni kwamba Yanga wao wana kitu kimoja ambacho ni kikubwa, wana kitu kimoja, fanya vitu vyote, fanya vitu vyote, kiwe kibaya kiwe kizuri, unatakiwa usifie kwenye Yanga mchezaji. Usiposifia au usipoonesha tesha yoyote kuthamini labda GSM na uwekezaji wake au wapi, tatizo. Sasa Khalid Aucho alitaka aongezee mkataba na alitaka aongezee mkataba na pia apewe udhamini wa GSM, kwamba mnalipa mkataba lakini naomba na udhamini wa GSM nipewe kama wenzake wanachofanyiwa. GSM akamchomolea. Sasa sababu kama hizi akaona bora aondoke tu. Na Singida ukitizama wamemtangazia mshahara mkubwa, akaona isiwe kesi, acha niondoke. Na kweli Aucho kaondoka, yupo Singida Black Stars, japo kwenye klabu ya Singida Black Stars kafuata hela tu, kwa sababu naamini hakuna kitu kipya, kitu chochote ambacho kitaongezeka kwenye klabu ya Singida Black Stars, na Khalid Aucho ataonekana mchezaji wa kawaida, mchezaji ambaye kaishiwa. Kwa maana hiyo mwacha amalizie miaka miwili apate pesa yake au kwa Uganda, lakini hakuna kitu cha ziada ambacho atakiongeza kwenye klabu ya Singida.